Sisi wilaya ya Ikungi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Moja kati ya mambo ambayo ametusaidia ni kwenye sekta ya afya, pamoja na ujenzi wa hospitali ya wilaya na vituo vya afya kwenye maeneo ambayo yako pembezoni mwa wilaya yetu kukamilika kwa 90%. Kikubwa ni zahanati ya Isuna imekamilika kila kitu, majengo yamejengwa vizuri kwa ubora, vifaa vimepatikana, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwenye mgao wa watumishi safari hii. Na sisi hapa tulikuwa tuna mahitaji ya watumishi 10, wawili tayari wapo wanaungana na wale wengine. Changamoto moja kubwa tu ni vifaa tiba na madawa ambao tayari akaunti imeshafunguliwa, na wakati wowote kuanzia sasa nataka niwatangazie wananchi wa kata ya Isuna, moja kati ya ziara yetu ni kukagua miradi ya maendeleo, kusikiliza kero za wananchi, na sisi kwenye sekta ya afya kwenye kata hii tumeitendea haki. Kwa hiyo wananchi tunataka tuwaambie wakati wowote kuanzia sasa zahanati hii itafunguliwa, na tunataka huduma sasa zisogezwe karibu ili wananchi waweze kupata huduma bora za afya. Na ndio maana leo tumesema moja kati ya vipaumbele vyetu ni zahanati hii ianze kazi. Kama majengo yamekamilika, basi hatuoni kwa nini kazi isianze. Na nitoe maelekezo kwa wenzetu wa shirika la umeme TANESCO kuharakisha kuleta umeme. Miundombinu yote, socket, plug zile za kuweka taa zimekamilika, wiring imekamilika, vyoo vimekamilika. Ni tuombe tu sasa TANESCO watusaidie waweke umeme ili kazi hii iweze kwisha. Na sisi kama serikali tutasimamia kuhakikisha shughuli zote zinaisha kwa wakati.
Zahanati imekamilika, tumeleta watumishi wawili kama halmashauri, lakini juzi katika mgao wa wafanyakazi zahanati hii imetengewa watumishi 10 ambao watakuwa ni watumishi wengi zaidi kuliko mahitaji ya zahanati. Lakini vile vile tumefungua akaunti MSD. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa DC kwamba zahanati iko tayari kwa ajili ya matumizi na wananchi wa kijiji cha Isuna watanufaika na fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezileta takriban milioni 50 kwa ajili ya ukarabati wa zahanati.
Wilaya ya Ikungi imepata fedha nyingi, zimeenda kwenye idara ya elimu, lakini idara ya afya, maeneo kadha wa kadha ambayo yamenufaika. Tunaendelea kumshukuru sisi kama Chama cha Mapinduzi, tunamhakikishia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba wateule wake aliyewaleta kwenye wilaya hii wanasimamia vyema fedha ambazo anazileta kwa ajili ya maendeleo. Leo tuko kwenye zahanati hii ya Isuna ambayo ilipatiwa fedha shilingi milioni 50, kwa 100% imekamilika. Kilichobakia ni kufunguliwa na dawa zipatikane, na tayari kwa taarifa tuliipata kwa mkurugenzi kwamba alishaleta watumishi wawili, lakini mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuona uzito huu bado ameongeza tena watumishi 10 ambao wanakuja kuungana hapa kuhakikisha wananchi wetu wanapata matibabu. Mimi niendelee kuwaomba ndugu zanguni, tunapopokea fedha hizi za serikali tuzisimamie vyema ili tumpe moyo mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kutuletea fedha tena, ili najua unaposhukuru unaomba tena. Yako mengi ambayo tunaendelea kuyaomba ndani ya wilaya yetu ya Ikungi, na mama yetu ni msikivu, ataendelea kutusikiliza, lakini ili atusikilize zaidi tufikie, tusimamie miradi yetu iishe kwa wakati, lakini fedha zitumike kwa usahihi kabisa. Naamini kwa wilaya ya Ikungi hatuna sababu ya kuacha kutomshukuru mama.